Hivyo kwa haya maneno ambayo nawaambia, nataka mnizingatie yafuatayo. Wenye uhitaji tutakwenda kufikia kina mama 500 katika jimbo letu hili. Kila kata kina mama 50. Hivyo nyie ambao mmepata nafasi ya kuteuliwa kwanza, na waombeni sana na niko chini ya miguu yenu, mkafanye kazi ambayo mimi siwakopeshi, nawapa moja kwa moja. Lakini itakuwa dhambi kama mnakwenda kununua vijora, mnaita vijora, eh? Mtatengeneza dhambi, kwa sababu kullu amal binniyat, kila jambo jema linategemea na nia yako. Mimi nimelifanya hili jambo jema na nia yangu ni kuwaona mnasimama, na Mungu akawaongoze muweze kusimama, kwa sababu nitarudi tena kwenu, nitawatembelea nikuulize umefikia hatua gani, umepiga hatua na kuongeza hela maradufu ya hii. Ukupiga hatua, umekwenda kununua vijora, umependeza siku mbili tatu, utabakia vile vile. Sitaki niseme nitamdharau mtu wa sampuli hiyo, lakini nitajipa mashaka sana, itanitia unyonge. Sasa tufanye jambo ambalo nikileta watu wa kata nyingine kwenu kwamba jamani, hebu angalieni kina mama wa Tandale alikuwa hivi, muangalieni hivi.
La pili, kipekee kabisa, kama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni, nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Kinondoni, rafiki yangu Abbas Gulam Tarimba, kwa namna ambavyo ameendelea kwa moyo wake mzuri wa kuwawezesha kina mama. Mheshimiwa Mneki, tulianza hii program mwezi uliopita, tulianzia kata ya Mwananyamala, tulikutana na kina mama 50, lakini akasema sitaishia Mwananyamala, nitakwenda kata zote 10 mpaka jimbo la Kinondoni tumalize. CCM oye! Ni jambo la kipekee na ni jambo la kishujaa. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tunaendelea kukupongeza sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni, lakini tunaendelea kukutia moyo kwamba unayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. CCM oye! Mheshimiwa Mneki, niseme Mheshimiwa Tarimba, kikao kilichopita Mwananyamala nilisema, lakini kila siku zinavyozidi kwenda huwa naendelea kumtafakari. Mimi kwa miaka 15 ambayo nimefanya siasa sijawahi kukutana na mbunge kama Mheshimiwa Tarimba. CCM oye! Yeye sio mwongeaji sana, lakini ni mtu wa vitendo. Lakini nataka niwaambie, jimbo la Kinondoni mbunge ni Mheshimiwa Gulam Tarimba, au sio? Jimbo la Kinondoni mbunge ni Mheshimiwa Gulam Tarimba. Ili tunatakiwa tulijue, tulibebe kwenye mioyo yetu na tutembee nalo. Lakini narudia kusema, kiongozi mzuri ni yule anayeacha alama. CCM oye! Mheshimiwa Tarimba yuko hapa, amekuja kuweka alama kwenye maisha yenu. CCM oye! Jimbo hili limekuwa na wabunge wengi. Tunasema penye ukweli tuseme, au sio? Toka mfumo wa vyama vingi ili jimbo limekuwa na wabunge wengi tofauti. Lakini kwa wakati huu tunasema Mheshimiwa Tarimba naye ni mbunge wa tofauti kwa wakati tofauti. Sasa anachokuja kukifanya kwenu, tunaomba na nyinyi mkipokee kitofauti. CCM oye!
Kelele, kelele za mpangaji na mwenye nyumba nani? CCM oye! Wala msiogope vyama vya upinzani, wenye nyumba nani? CCM. Mimi kwanza niendelee tena kushukuru Mheshimiwa mbunge kwa sababu unaweza ukatoa ahadi lakini ikawa haitekelezeki, lakini wewe umetoa ahadi na unatekeleza, unajenga imani kubwa kwa kina mama hawa. Lazima nikushukuru. Lakini mama zangu, nirudie tena, mzigo tumepata. Mimi Mimi nakuombeeni na nitafurahi tukirudi baada ya miezi mitatu tupate hela zingine na tusimpoteze hata mtu mmoja. Sijui tumeelewa? Kwa sababu nyinyi mtapata na kina mama wengine mtaangalia watapata, lakini nyinyi biashara muifanye. Na sasa msifike mahali mkasema ah, mbunge sana toa tu hela, si SportPesa. Ah, mtakosa. Itaingia kwenye vijana, itatoka kwenye kina mama, tutasema sasa tuwape vijana. Sijui mmetuelewa? Kina mama tena wasipewe. Nyie ndio mfano, tunawategemea sana, na Mama Samia anawategemea, na ndiye ndio nguvu ya Chama cha Mapinduzi. Na baada hapo mimi sasa niahirishe shughuli hii.